Acha Al-Hadari, goalkeeper wa zamani kidogo kabla kina Al-Hadari. Hawa wote hawa wamecomplain about kubadilishwa kwa mfumo wa uchezaji wa Ahly.
Yes.
Ahly wana mfumo wao maalum, yani kila kocha akija lazima uadapt, kila mchezaji akija, yani kama vile Simba passing game na nini na nini, kufurahishana. Sasa Ahly speed ndio kitu cha msingi. Sasa juzi nilikwambieni hapa, ninachoogopa Ahly wakivuka kwenye final third au wakiingia kwenye final third ni ile speed wanaokuwa te, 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 te. Hatuioni, haipo toka Pitso amekuja. Mimi ukiacha Simba yangu, mimi ni mfuasi wa Ahly vile vile katika Afrika, ndo klabu yangu namba 2 Afrika, naifuatilia, naangalia game zao za ligi. Pitso ameupozesha mpira kutoka eneo la katikati kwenda mbele ambapo Ahly hawataki, na hiyo kwetu ndio ilikuwa advantage. Huioni Ahly ikicheza zile move ambazo tumezizoea. Kwa hiyo Simba ilikuwa na muda mwingi wa kujipanga. Kuna wakati unaona Ahly wakishachukua mpira wakishafika katikati, ndani ya sekunde 5 tayari mabeki, yani unaangalia mpira hivi huoni Ahly watapataje goli.
Kweli.
Watu wa Simba kila mtu kishachukua nafasi yake, tofauti na zamani walikuwa hawakupi hiyo nafasi. Ahly na Pitso ndoa yao ikifika sana mwezi wa Ramadhani, mwezi wa 5, ashukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, sawa sawa.
Umepeleka mpaka Juni lakini.
Yeah.
Ndio hiyo June July hapo
Lakini baada ya hapo bila shaka hamchezi ligi kuu.
tunacheza JKT Jumatatu.
Mnacheza ligi kuu na JKT, alafu baadaye mnakwenda kucheza na El Merreikh.
Jumanne tunasafiri kuelekea Khartoum.
Kwenda Khartoum kucheza na El Merreikh ya uko Sudan. Malengo yenu ni yapi hasa kuelekea kesho? Kwa sababu nyinyi ndio mabingwa watetezi.
Tunayo shida, na juzi baada ya mechi tu nilimpigia Mwalimu Matola nikamkumbusha huwa tuna shida moja Simba Sports. Sijui imetokea wapi, kwa miaka mingi toka mimi mdogo. Ukimaliza kucheza mechi kubwa ukashinda, unapokwenda kucheza mechi ya kawaida mara nyingi huwa hatufanyi vizuri.
Asante.
Kwa hiyo nilimkumbusha Mwalimu Matola, wakumbushe wachezaji na wewe na kocha wako mkuu, tunakwenda kucheza mechi na African Lyon. Tushatolewa na Green Warriors, tushatolewa na Mashujaa, timu za First Division. Tusichukulie poa. Na nikamwambia hivi, kufungwa na African Lyon ni mbaya zaidi kuliko kutungefungwa na Ahly. Yaani mimi ukiniuliza unafungwa na Ahly 2-0 Dar es Salaam, ingeniuma kama nimefungwa nyumbani, lakini ningejua bado ninao nafasi ya mechi nyingine.
Unaangalia ubora wa opponent wako.
Na hata Afrika isingeshtuka.
Lakini kufungwa na hata kwa penati na African Lyon ni dhambi kubwa ambayo wana Simba hawataki hata kuisikia. Na sisi priority, mwalimu wetu tumemkumbusha na tunaendelea kumkumbusha. Brother, Simba hii ni bora tutolewe katika group stage, lakini lazima tuchukue ubingwa wa ligi kuu na FA.
Kuna wachezaji ambao walisajiliwa kwa ajili ya mchuano wa kimataifa na mpaka sasa hivi mechi mbili hawajapata nafasi ya kuonekana. Lokosa miongoni mwao pamoja na Muduhwa. Nini tatizo? Pengine wana Simba angependa kufahamu sababu ya wao kutokuonekana katika michuano ambayo walisajiliwa kwa ajili ya
Good question.
Yes, si kila mchezaji anaweza kuklika haraka kwenye timu. Nadhani hiyo ndio sababu ya msingi. Na sisi tulisajili wachezaji wengi zaidi foreigners. Wakati fulani naona tulikuwa tunabezwa kila siku mnatangaza mchezaji, wakati ule tunataka, hawakujua lengo ni nini.
Yeah.
Licha ya kwamba CAF walituruhusu, lakini sisi tulizingatia kigezo kile kile kilichotufanya CAF waturuhusu. Unakwenda kucheza wewe, unaweza kukuta wachezaji wako 7, 10, 9 wamekutwa na corona.
Corona.
Kwa lazima una wachezaji ambao wanaweza kucompete. Sasa namna ya kuingia katika squad au katika first 11 ni kocha mwenyewe anaangalia, lakini naamini bado inakuhitaji muda kuweza kuingia haraka kwenye timu kama ya Simba ambayo tayari ina msingi wake. Ukiangalia hichi kikosi ni mchezaji mmoja tu ambaye ameingia mpya,
Yeah, Luanga.
Luanga peke yake, mmoja tu, yaani ndio peke yake ameingia katika mfumo kwa haraka, lakini wengine wote bado wanapambana. Mechi ya juzi na Vita Club, yule center back wetu Muduha alikuwa tayari katika mpango wa Kwa katika wachezaji 18 wa mwanzo.
Muduhwa.
Bahati nzuri baadaye Kennedy ikathibitika yuko fit na anaweza na hana maradhi ya COVID, ikabidi arudi.
Yeah.
Kwa hiyo utaona kama mtu anafikiriwa kuingia katika 18, manake sooner atakuja kwenye timu. Kinachotakiwa ni kwamba lazima wao wajue kwamba hii Simba ndio Bayern Munich ya Tanzania. Simba ni club kubwa na itachukua muda. Umeona Larry Bwalya ilimchukua muda kidogo kuweza kucope.
Yes, true.
Hata Chama tulimsifu sana pale mwanzo,
Hata Miquissone.
hakuingia kwa haraka. Hata Miquissone, wachezaji hawa foreigners kucope kwa haraka ni wachache, kama ilivyotokea bahati nzuri kwa Onyango, na bado vile vile Onyango mwanzo sio wengi walimuelewa, lakini sasa hivi naona watu wanaanza kuelewa.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo niseme tu kwamba ni time, watakuja wataclick taratibu taratibu.
Sawa.
Naamini siri kubwa ya Simba ni umoja ndani ya club, na umoja huu unachagizwa na mawazo na maono ya kiongozi mkuu wa club Bwana Mohamed Dewji. Tena leo niiseme, tunapomzungumza kwa mfano Mohamed Dewji, unajua kuna mchanganyiko na mkanganyiko kwa hasa hata kwenye nyinyi waandishi. Simba na mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa club. Nadhani sasa kuna haja na hoja ya kupitia upya katiba yetu, kwa sababu ule sio msahafu. Wakati huu tunaendelea kufikiria hilo jambo, hebu tuwe na kutokinzana. Leo Murtaza Mangungu ni mwenyekiti, Mo ni mwenyekiti, huyu wa klabu, huyu wa bodi. Wai mmoja sio mwenyekiti wa klabu na mwingine kiongozi mkuu wa klabu? Yes. Kwangu mimi ningependa wana Simba tumtumie Mohamed Dewji kama mwekezaji wetu, kumwita chief leader, kiongozi mkuu.
Ushiriki wa Simba katika michuano ya vilabu barani Afrika kwa hivi sasa na hasa stage walikofikia ni mkubwa na una impact kubwa sana, na sasa hivi hata mawakala wengi sana wanawatazama wachezaji wa Simba. Nategemea kuona Simba ikifanya biashara kubwa sana ya kuuza wachezaji pengine mara baada ya msimu huu kumalizika. So naamini hamwezi mkauza mchezaji katikati ya mashindano. Uongozi wa Simba uko tayari kwa kiasi gani kuuza mchezaji yoyote ambaye atatakiwa? Mfano Luis Jose Miquissone, goli alilolifunga juzi ni goli la daraja la juu sana ambalo pengine lingeweza kufungwa hata Santiago Bernabeu.
Kwa lugha rahisi zaidi, Simba wanaweza wakakataa euro milioni 1, euro milioni 2,
Yes. 1, 2
Tatu.
3.
kwa Jose Miquissone ama Chama.
Hivi nyinyi mnajua maana hela? Ngoja kwanza.
Anakuwaga mpole.
Nyinyi mnajua maana hela? Dili naanza mimi kwanza. Shekhe, hawa binadamu. Inakuja klabu hapa inakuletea 1 million euro au $1 million. Sawa, tunahitaji kuwe na klabu ambayo haina malengo ya kuuza, ina malengo ya kushinda mataji, lakini hawa wachezaji ni binadamu. Bahati mbaya Mungu awaepushie mbali, kavunjika namba miezi 6, afu wiki moja nyuma ukosa kukataa dola milioni. Sheikh. Wachezaji hawa ni binadamu na wamezaliwa Afrika. Tunahitaji kuwekeza serious katika mazalio ya wachezaji vijana ili tunapouza tujue angalau kuna upcoming players, lakini vile vile tuwe na mascout wa kutosha wa kutupia macho kwenye nchi nyingine, wachezaji ambao ready made wanaweza kuja kukopa haraka na Simba.
Yeah. Yeah.
Why not? Klabu ambayo inasema yenyewe haiuzi mchezaji sio klabu ya mpira.
Yeah.
Yaani, unasemaje mimi mchezaji siuzi? Yaani Manchester United wakati tunampoteza Cristiano Ronaldo, dunia nzima ililia.
Cristiano Ronaldo.
Fergie aliuliza hivi, ni mwendawazimu gani atakayekataa hela iliyowekwa na Perez hapa atokee?
Nani?
Wewe mshabiki ungekuwa wewe ndo nafasi yangu ungekataa hiyo hela?
Ili kuisemea Simba lazima wakati fulani ujitoe ufahamu kidogo, kwa sababu unakutana na vitu vingi sana.
Of course, kwa sababu unajua mimi nikwambie changamoto kubwa katika mpira wa Tanzania kwa sisi wasemaji, hususan mimi binafsi. Ukifikia kwenye umaarufu mkubwa sana, lazima vile vile huo unapigwa madongo sana.
Yeah.
Wengi wetu sisi wa Tanzania na Waswahili na binadamu hatuna uvumilivu. Mimi ukiniuliza siri ya mafanikio yangu ni ile uwezo wangu wa kustahimili joto na dhoruba. Yaani mimi shekhe, We sema utakavyosema, tukana utakavyotukana, mimi kwanza ndo naona raha, kwa sababu usipofanya hivyo siku yangu haikai vizuri. Nikilala bila meseji za kutukanwa tukanwa hivi kudhihakiwa, sipati raha. Kwa hiyo msemaji wa club kama Simba, kwa hapa ilipo Simba na nilipo mimi, lazima uwe kidogo na tolerance. Lazima kuna wakati ukubali kustahimili yasiyostahimilika.
Ndio.
Lazima ukubali kuna wakati familia yako inakudharau hata kama hawasemi. Mwanangu siku moja mkubwa wa kike alikuwa ananiambia, leo baba nimechukia sana. Imagine ananiambia siku anafanya mtihani wa form 4. Nikamuuliza kwa nini? Akasema kuna mwalimu kaja kusimamia mitihani, inawezekana sio mshabiki wa timu yako au sio mshabiki wako, ananisimanga kwa kuwa mimi mtoto wa Haji Manara, mpaka nikakosa mudi ya kufanya mtihani. Ni national examination ya form 4. Na ananiambia ni binti mdogo, alikuwa 16 si 15 years. Hana sababu ya kuongopa na wala hana mapenzi na mpira, hajui chochote. Nikatamani nichukue hatua kwa sababu nilimuona vipi anaingizwa mwanangu, hata kama mimi nimekosea kwa makosa labda niliyofanya mimi. Lakini bado Mungu akanambia inna Allaha ma'as sabirin. Mungu yuko pamoja na kusubiri. Na nilifanya ile subira kwa makusudi, kwa sababu ningeweza kumsababishia matatizo mwanangu kwenye mitihani yake kwa majawabu. Huwezi kujua yule mwalimu ana connection gani. Kwa hiyo nikaepushia mbali, nikaacha. Hizo ndio changamoto ambazo wakati mwingine ninakutana nazo, lakini nikuhakikishie ndugu yangu na wana Simba wote, Simba ni kubwa, sio kuliko mimi, kuliko Mo. Kuwepo bila Haji, bila Jonas Mkude, bila Matola, bila Mo, bila Magori, bila yoyote. Walikuwepo watu shehe, walikuwa vifaru. Simba ilikuwa na vifaru. Juzi niwachekeshe, niliona mahali kuna mwalimu mmoja, sijui mwalimu yule, Allahu aalam bimuradi, amekaa anawaambia watoto kwamba lazima upende Yanga kwa sababu Yanga ndiyo timu iliyopigania uhuru. Yanga iliundwa kwa ajili ya kupigania uhuru, ndio maana iliitwa timu ya wananchi. Akajinasi. Bahati mbaya sana nikasema kama huyu mwalimu na bado anaendelea kufundisha, serikali yetu na waziri wetu wa elimu atakuwa anaikosea sana mitaala ya shule. Kwa hiyo kwanza anainajisi mitaala ya elimu, historia ya mpira, historia ya Yanga, historia ya uhuru, haielezei chochote hilo. Inaelezea tu kuna harakati zilifanywa na vikundi vya wapiga ngoma, mganda, mdundiko, vilabu vya mpira, vilabu vya pombe vikiongozwa hapa Dar es Salaam na mikoa mingine. Yanga ikiwa sehemu ya harakati hizo, kama vile ilivyokuwa kwa Sunderland ambayo viongozi wake hawana wataja mamwinyi wakubwa kabisa, Ali Mwinyi Tambwe, Sharif Al-Attas, kina Mzee Sykes, kina Lumelezi. Hawa ni magwiji, magwiji wa magwiji. Alafu wao walikuwa na fedha. Unaona tofauti yao hawa na wale wa timu nyingine?
Oho.
Yes. Unapomzungumzia Sharif Al-Attas, alikuwa ni ndio kama mkuu wa soko la Kariakoo. Zamani soko la Kariakoo kwa mkuu pale ni cheo kikubwa sana. Unapozungumzia wakina Ali Mwinyi Tambwe ni magwiji, walikuwa na mzigo. Ali Sykes, familia yake ndio iliyotoa pesa nyingi kando ya familia ya Rupia kuwezesha harakati za uhuru. Alikuwa ni mwana Sunderland. Sasa yupi alisaidia zaidi uhuru? Huyu aloenda kuimba yena yena au huyu alotoa mzigo?